Haliya siko kanje genda winjiriye haliya. Azazi.
Alafu walioko kule nyuma tuingie katikati ya uwanja. Askari njooni msaidie, njooni msaidie. Wapangeni. Muwaelekeze watu vizuri.
Punga mikono kwa Comrade Makonda. Punga mikono. Anaingia. Twende, twende. Karibu sana. Katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo. Katibu wa NEC. Twende. Watu wa Kasulu piga vigelegele. CCM hoye! Asante.
Hii kwanza nimuinue mwenye kwa dakika moja apate jambo la kusema. Dakika moja mwenyekiti.
Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan hejuru! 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 Hejuru chane. Comrade Paul Makonda, katibu NEC itikadi na uenezi, karibu sana wilaya ya Kasulu na jimbo la Kasulu mjini. Sisi kwa niaba ya wananchi wa Kasulu tumefarijika sana na ziara yako hapa Kasulu, na tunakushukuru kwa kutoa nafasi hii ya kuwa na mkutano wa hadhara hapa katika jimbo la Kasulu. Kwa ujumla wananchi wa Kasulu wanashukuru kwa dhati namna ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea maendeleo katika sekta zote muhimu, miundombinu ya barabara, umeme, ingawa kuna kata nyingine bado tunapambana na TANESCO, maji tunaendelea mradi wa maji wa miji 58, lakini kwa sasa hivi tuna changamoto kubwa bado ya maji yanayotoka yakiwa machafu. Lakini vile vile kwenye miundombinu ya barabara, pamoja na kazi kubwa iliyofanyika, mvua hizi za El Nino zimetuathiri sana. Lakini kwa ujumla tunashukuru kwamba serikali ya Dr. Samia imetenga fedha za dharura kwa ajili ya kutatua Uharibifu wa barabara uliotokana na mvua za El Nino. Kwa hiyo mimi nimepewa kusalimia wananchi hawa, wana hamu sana ya kukusikiliza na wameona kwamba sehemu nyingine ulizokuwa unapita ulikuwa unasikiliza kero. Kwa hiyo mimi leo ni mbunge wao, lakini nisizungumze ili kama wanayo ya kuzungumza basi wakipata nafasi, naomba wananchi wangu muongee kwa uwazi. Kasulu oye! Kasulu safi! Asanteni sana.
Oye! Mama Samia oye! Makonda oye! Ndugu zanguni, mimi leo sio nafasi yangu ya kuzungumza. Tuna mgeni ambaye tulianza naye asubuhi sana na mpaka sasa hivi tunaye. Mimi ninawaomba nyinyi, huyu ni mtu ambaye anatibu na uzuri wake anatibu pale pale. Sindano inaumiza lakini inakutibu, na yeye amekuja na sindano. Tulieni, leteni maswali yenu, leteni matatizo yenu kwa makini, bila kuchanganya, bila kupoteza muda, atayatatua. Ninaamini hicho. CCM oye! Asante. Mimi nakukaribisha, karibu, watu wanakusubiri, piga neno na wanakusubiri kwa hamu na wana imani kubwa na wewe.